Decisions being made on behalf of us that do not benefit us.
The finance bill. Reject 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 the finance bill.
Hili ni shangwe katika kanisa la Holy Family Basilica jijini Nairobi baada ya kijana kutembea hadi mbele ya kanisa katikati ya ibada kupinga mswada wa fedha 2024 nchini Kenya. Si katika kanisa hili tu ambapo swala hili liliibuka. Kwingineko katika kanisa la Nairobi Chapel, uongozi wa kanisa hilo umewashukuru na kuwaombea vijana wa Kenya kwa ujasiri wao wa kuwajibisha uongozi wa nchi. Ni nini hasa kinajiri Kenya na ni yapi hasa makubwa ambayo yanaendelea katika sakata hili? Fuatana nami ni kutembeze katika mitaa ya jiji la Nairobi na mitaa yote ya nchi ya Kenya ili uweze kufahamu. Mimi ni Kelvin Raphael Zungu. Rais wa Kenya William Ruto amesema jana Jumapili kwamba yupo tayari kufanya mazungumzo na maelfu ya vijana waliofanya maandamano kwa amani wiki hii kote nchini kupinga mapendekezo ya nyongeza ya kodi. Maandamano hayo yaliandaliwa kwenye mitandao ya kijamii na kwa kushiriki maandamano hayo mabarabarani na vijana wa Kenya wengi wenye umri mdogo maarufu kama Gen Z ambao wamekuwa wakipeperusha maandamano hayo moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii. Serikali ya Ruto imejikuta katika hali ya kuduaa huku vijana hao wakiendelea kushinikiza kutoridhika kwao kuhusu sera za kiuchumi za serikali ya Rais Ruto. Hata hivyo, bado upande wa waandamanaji wa maandamano hayo ya kupinga ongezeko la kodi haujatoa majibu kama wanakubaliana na wito wa Rais Ruto au la, lakini wameitisha maandamano mengine ya kitaifa mnamo Juni 25. Licha ya rais wa Kenya kuyaita maandamano hayo kuwa ni ya amani, wanaharakati wa haki za binadamu wameripoti vifo vya waandamanaji wawili kufuatia maandamano ya siku ya Alhamisi mjini Nairobi. Maandamano hayo kwa kiwango kikubwa yalikuwa ya amani, lakini maafisa walirusha mabomu ya kutoa machozi na maji ya kuasha kwa siku nzima ili kuwatawanya waandamanaji waliokuwa karibu na bunge. Kulingana na taarifa ya maafisa wa tume ya haki za binadamu ya Kenya, kijana Evans Kiratu mwenye umri wa miaka 21 alipigwa bomu la kutoa machozi wakati wa maandamano hayo na alifariki akiwa hospitalini. Mnamo siku ya Ijumaa, polisi ya Kenya ilisema inachunguza madai kuhusu kupigwa risasi na maafisa wa polisi kijana mwenye umri wa miaka 29 jijini Nairobi baada ya maandamano hayo.
Upande wao, mamlaka huru ya kusimamia jeshi la polisi nchini Kenya, IPOA, imesema imeorodhesha kifo hicho kuwa ni matokeo ya mwanaume huyo kupigwa risasi na polisi mnamo siku ya Alhamisi. Mashirika kadhaa ikiwemo la Amnesty International Kenya yamesema takriban watu 200 walijeruhiwa katika maandamano hayo katika mji wa Nairobi, huku maelfu ya watu wakiingia barabarani kupinga mswada wa sheria ya kuongeza kodi kote nchini Kenya. Serikali ya Rais William Ruto inayokabiliwa na uhaba wa fedha ilikubali kufanya mabadiliko baada ya mamia ya waandamanaji vijana kukabiliana na polisi katika mji mkuu wa Kenya. Utawala wa Ruto unatetea mipango ya kuongeza kodi kwa kiwango cha dola bilioni 2.7 ili kupunguza nakisi ya bajeti nchini humo. Inasema nyongeza za kodi zilizopendekezwa zinahitajika ili kuijaza hazina yake na pia ni hatua itakayosaidia Kenya kupunguza utegemezi wa kukopa kutoka nje. Kenya ina mlima wa deni na gharama ya kuyashughulikia ulipaji wa madeni zimeongezeka kutokana na kushuka kwa thamani ya sarafu ya nchi hiyo katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, hali inayoifanya serikali ya Rais Ruto kuwa kwenye kipindi kigumu. Waandamanaji wanasema ongezeko la kodi mpya zinazopendekezwa katika muswada wa sheria ya fedha zitaathiri uchumi na zitaongeza gharama za maisha kwa Wakenya ambao tayari wanakabiliwa na hali ngumu. Kenya ni mojawapo ya nchi zenye uchumi unaonawiri katika eneo la Afrika Mashariki, lakini thuluthi moja ya watu wake milioni 51.5 wanaishi katika umaskini. Maandamano haya katika nchi ya Kenya hayajawagusa tu raia wa kawaida, bali hata baadhi ya watu maarufu nchini Kenya kama ambavyo inaonekana. Mmoja kati ya wale ambao walikosha hisia za wengi mtandaoni ni mmoja kati ya msanii huyu Eric Omondi, msanii wa vichekesho, naye hakuwa mbali. Yeye akajitokeza katika maandamano akiwa na farasi na akapiga kambi katika viunga vya bunge. Haya ndiyo ambayo yanaendelea katika nchi ya Kenya, na hapa ni Wasafi Media. Director nyuma ya kamera na mchanganya picha ni Jimmy Pro Gallery. Sauti ni ya Kelvin Raphael Zungu.